Lakini mnasema tunatoa loopholes, kwa nini Lissu hakuandika barua? Hili swali ni waulize ninyi waandishi wa habari na Watanzania wenzangu. Lissu aliondoka Dodoma akiwa hana fahamu, hajitambui. Amekaa kitandani miezi 4, yuko koma. Hiyo barua angeandika lini? Angeiandika baada ya miezi 4. Si wangesema tu kwamba tumepata barua yake kwamba ni mgonjwa baada ya miezi 4, kwa hiyo huyu mtu alikuwa mtoro kwa kipindi chote hicho. Au angeiandika Januari mwaka huu wakati spika anazungumza kule bungeni. Si spika angesema tu tumepata barua kumbe huyu mtu ni mgonjwa tangu Januari mwaka huu, kipindi chote cha huko nyuma hakuhudhuria mikutano mitatu mfululizo, kwa hiyo sio mbunge. Wakamuondoa kwa kile kipengele cha nasari. Ndio maana huo mtego hatukutaka kuuingia, na ndio maana spika hajautumia huo mtego katika kumpa Lissu adhabu. Nafikiri mmeelewa. Kuna mitego mingine inawekwa ambayo haina maana kabisa. Hivi kweli Lissu ni wa kuandika barua kwamba jamani mimi ni mgonjwa? Inakuja kwenye logic. Yaani Lissu ni wa kuandika barua mimi naumwa, kutaarifu bunge kwamba mimi sasa ni mgonjwa. Mambo mengine, spika alimshuhudia Lissu akiwa hospitali ya Dodoma, akiwa anaongezewa damu. Amekuwa airport mpaka Lissu anapelekwa Nairobi usiku. Mamlaka za serikali hizi ziliruhusu uwanja wa Dodoma ambao hautumiki usiku kurusha ndege usiku kwa mara ya kwanza, maanake waliona madhara na extent ya ugonjwa wa huyu mtu. Leo mnataka awajulishe eti ninaumwa kweli? Mambo mengine mimi nafikiri ndio maana nimeomba katibu mkuu niyajibu, wewe ujibu haya makubwa zaidi. Hayo tuyaache, ni ya watesi, watu ambao wana nia ovu na dhamira mbaya na roho mbaya, ndio wanaoweza kuhoji jambo la namna hiyo. Kwa kweli inasikitisha. Spika kuhoji hajui aliko Lissu. Amepigwa risasi. Spika amekataa kumtibu, kumlipia matibabu. Amekataa kila kitu. Watanzania wakamtibu na watu wengine. Huyu mtu amepata nafuu, anatangaza anakuja Septemba. Wanatafuta engo nyingine ambayo katibu mkuu ameisema ni ibara ya 39(1). Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba uje sasa ujibu yale magumu. Karibu sana.